Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Rais Ruto tayari ametua eneo la Mlima Kenya. Kipindi ambapo Rais Ruto ametua eneo la Mlima Kenya, Rais anaratibiwa kwa masaa mawili kuzungumza na eneo la Mlima Kenya kupitia kwa vituo vya kinyumbani vya Mlima Kenya. Unanielewa? Anajaribu kuwapembeleza wana Mlima Kenya kwamba wamkubalie afanye kazi, wasije wakampigia kelele. Rais anazungumza na vituo vya Mlima Kenya baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. I think ataenda kuwaeleza sababu ambayo iliweza kumfanya kamuondoa Gachagua mamlakani, ama ataenda kuwaeleza yale mazuri ambayo ameweza kuwaletea. Vile vile rais anaelekea Mlima Kenya at a time, kipindi ambapo ameweza kumuondoa Justin Muturi kwa serikali. So kutokana na vituo vyote vya Mlima Kenya, iwe redio iwe TV, vimeratibiwa kuzungumza na Rais Ruto ama Rais Ruto kuzungumza na wana Mlima Kenya kupitia kwa ile vituo. Wananchi wa Mlima Kenya wameweza kutupilia mbali ile interview ya Rais Ruto na vituo vya Mlima Kenya. Mimi ni mwanahabari, ninaomba niweze kufikisha haya kwenu kwamba watu wa Mlima Kenya wamekataa. Nanielewa? Interview hiyo itaanza saa 1 kamili mpaka saa 4 kamili usiku wa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka ikulu ndogo ya Sagana, Sagana State Lodge. So ninaomba nikusomee maoni mawili matatu ya wananchi, alafu kutoka hapo nitamake an assumption, niwaelezee kitu ambacho kimewakasirisha wananchi wa Mlima Kenya up to an extent. Wanakataa mkutano wa Rais Ruto, nimeona yani wanakataa interview ya Rais Ruto. Wengine nimeona wakisema kwamba they will switch off their local televisions, their local radio stations until tomorrow. Kuna Mkenya mwenye anaitwa Mary aliweza kusema kwamba at least today I can buy Piriton and be asleep by 6:59 p.m. Nanielewa? Anasema kwamba yeye ataenda kununua Piriton, zile tembe ambazo ukikunywa hivi unaanguka usingizi. Hayo ni maoni yake. Maoni ya kutoka Mkenya mwingine anaitwa Evans. Evans aliweza questioned the choice of the broadcast platform, wondering whether the interview will be on Inooro or Kameme, signaling confusion. Mkenya mwingine aliweza kusema hivi, mwenye anaitwa Sanjo: I won't waste my time listening. Only prayers can help now. Na nielewa. Huyu aliweza kusema kwamba hataweza kupoteza wakati wake kusikiliza kitu ambacho kinaweza kikasaidia sasa hivi ni maombi. Mkenya mwingine mwenye anaitwa Wahome aliweza kusema kwamba let him explain why he can't tolerate Gachagua the way Uhuru tolerated him. This reflects discontent over the perceived mistreatment of Deputy President Rigathi Gachagua. Unasikia? Huyu Mkenya mwenye anaitwa Wahome aliweza kusema hivi, aelezee wananchi mbona hakumvumilia Rigathi Gachagua mpaka akamuondoa ndani ya serikali, ili hali Uhuru Kenyatta aliweza kumvumilia licha kwamba yeye aliweza kumhangaisha Uhuru Kenyatta left, right and center. Uhuru Kenyatta alileta handshake na Raila Odinga, William Ruto akaikataa, lakini Uhuru Kenyatta hakumuimpeach. William Ruto akaleta handshake na Raila Odinga, akaona kwamba Gachagua ataenda kukataa handshake, akamuondoa. That is what now Wahome is questioning. Awaelezewa na Mlima Kenya mbona aliweza kumuondoa Gachagua.
Mkenya mwingine akasema hivi, unajua wengine wanasema kwa lugha ya nyumbani. Akasema simtuwekee lyrics za Merimela. Kuna ule wimbo ambao ulikuwa unaitwa Merimela kipenzi rafiki wangu wa zamani tulipoanza shule na tukiwa watoto kwenda hapo mbele. Mimi si muimbi lakini nilikuwa nawakumbusha. Huyu alisema kwamba simtuwekee lyrics za Merimela kwa masaa 3. In short, hawataki kumsikiliza Rais Ruto. Wanaomba vituo hivi vya Mlima Kenya viweze kuweka Merimela kwa masaa 3. Nanielewa? Mkenya mwingine akasema kwamba aha, heri mulete Kafai cause hatafanya. Anyway, mwingine akasema kwamba this interviewers should do us justice. Ask him the hard questions. Ask him why he thinks we are tribalists, yet we voted for him. Ask him about all his lies, fake promises, and fake manifesto called the plan. Ask him why he doesn't respect the Kenyan law and why he does things on his car rooftop without proper adherence to policy. Ask him pesa mfukoni mbona zinaenda Dubai. Ask him if he can currently face Mama Mboga or bodaboda rider with the hustler mantra. So ladies and gentlemen, katika kanda hii ninataka niweze kukueleza mbona wana Mlima Kenya wameweza kukataa interview yake Rais Ruto. Wamesema kwamba wengine watalala. By the way, katika mtandao wetu wa YouTube I saw a certain comment ya mwananchi mwenye anaitwa nani huyo? Wacha nikusomee. Hiyo ni kitu ambayo iko public na anajijua. Mwenye anaitwa Sofia Ndungu akasema kwamba let's switch off our vernacular station from Mountain Kenya until tomorrow. Sio mimi nimesema. Enda kwa video ambayo nimeweza kuandika kwamba Gachagua storms Kiambu. Ndio hizo comments hapo. Why do you think the Mlima have decided to reject President Ruto's interview? Number one, there is a discontent between President Ruto and the Mlima. Why? Because of Rigathi Gachagua's impeachment. Umeweza kumsikia Mkenya mwingine anamuuliza kwamba mbona yeye hakuweza kumvumilia Gachagua jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kumvumilia, kwa sababu Uhuru endapo angemuondoa kwa mamlaka hangekuwa rais. Kumaanisha kwamba Rais Ruto amevunja siasa za Rigathi Gachagua. Disconnect between Mlima Kenya because of Rigathi Gachagua's impeachment. Number two, unfulfilled campaign promises. Ahadi nyingi za kampeni hajaweza kutekeleza, kama vile pesa mfukoni, kama vile ajira kwa vijana, kama vile hataweza kuwaua wananchi, hataweza kuabduct wananchi pamoja na mambo mengine. Number 3, hawa wafanyakazi ama hawa viongozi ambao anafuta kutoka kwa serikali kutoka eneo la Mlima Kenya, akina Justin Muturi, akina Moses Kuria, yote yameweza kusababisha haya. Number 4, it is because of the Mungiki sector ambayo Rais Ruto ameweza kuhaya ili kumsaidia kuzunguka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu William Ruto amegundua kwamba atapigiwa kelele, so ameweza kuleta Mungiki ili kuzuia asije akakuwa heckled. Number 5, it is because of President Ruto has become too common. Yuko kwa gari kila saa kila saa. Sasa wengine wanauliza atakaa lini kwa ofisi au afanyie wananchi kazi. Sijui wazo lako ni lipi. See you in the next video.